Hadi sasa kuna majengo ya madarasa 6, nadhani mmeshayaona. Madarasa mawili ya EP4R yani yamekamilika na madarasa 4 nguvu za wananchi ambayo yapo hatua ya umaliziaji. Jengo la utawala kwa nguvu za wananchi lipo hatua ya umaliziaji. Nyumba ya walimu 8x1 kwa nguvu za wananchi ipo hatua ya lenta. Vyoo ya matundu 4 kipo hatua ya msingi na kupanga mawe kwenye mashimo. Choo cha jengo la utawala kipo hatua ya kupanga mawe kwenye shimo. Mradi huu wa ujenzi wa sekondari ya Jema hadi sasa umetumia gharama ya shilingi milioni 176,400,000 kwa mchanganuo ufuatao. Moja,
Ndio tu malengo.
okay. Malengo tuliojiwekea: kukamilisha madarasa 4, nyumba ya walimu, jengo la utawala, mabweni mawili na vyoo vya wanafunzi na walimu ifikapo Novemba 2021. Kuhakikisha shule inachukua wanafunzi wa kidato cha kwanza 2022.
Hiyo ni changamoto.
Okay, changamoto: miundombinu duni ya usafirishaji, vifaa vya ujenzi hasa kipindi cha masika. Mfano, mwaka 2019 Oktoba mto umefunga na malori ya mizigo kushindwa kuvuka hadi sasa 2021. Kukosa wasabuni kutokana na jiografia ngumu ya kijiji cha Jema.
Nadhani mpango uliopo kwa raundi ya pili ni kama tulivyoeleza, kukamilisha hili jengo la nyumba ya walimu na mabweni mawili. Alafu baada ya hapo ndipo tuweze kupokea tena katika yale makundi mawili ya rika ili tuanze kuyagawanya katika marika hayo kwa ajili ya finishing. Kwa hiyo sisi kijiji tumeshaibua ujenzi wa mabweni. Kwa hiyo tunatarajia kuanza baada ya mkutano mkuu utakayofanyika tarehe 28. Baada ya mkutano huo basi ndio tunaanza michango ya nyumba hadi nyumba. Nadhani michango hiyo itaenda sambamba na kijiji cha pili. Maana yake tumeshakuwa na maridhiano na kazi hii tumeshayafiki kwamba tutakwenda wote pamoja.
Hapo mwanzo, kwa sababu ilikuwa kuna tofauti kubwa sana kati ya ndani ya kata, ndani ya vijiji hivi viwili. Lakini baada ya kikao cha tarehe 30 mwezi wa 12 2020, mkutano wa pamoja wa watu wote uliazimia kujenga shule moja hadi itakapomalizika ndio twende shule nyingine, au tukibadilisha tukiona kwamba shule kulingana na uzito uliopo kujenga shule tutaweza kujenga kitu kingine.
Shule nyingine
Kwa hiyo kwa hapa tulipofikia ni vijiji viwili, tunaendelea na michango kwa awamu ya pili. Sasa tunafikiri tunaingia kwenye michango ya kaya, kwa sababu yale zile rika wao wanaendelea na hizi mpaka wakamilishe wakabidhi. Sasa tunaingia kwenye michango ya kaya ili kuweza kuingia kwenye mabweni yale. Na lengo, kwa nini tunaenda spidi hivi? Tunahitaji angalau mwezi wa 7 wa 8 shule hii isajiliwe. Tunapoingia mwakani ianze watu kurejesha watoto wa kidato cha kwanza.
kupokea wanafunzi. Kwanza nilipokuja hapa ilikuwa ni mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tarehe 3, tarehe 5.
Wa kwanza tarehe 5.
Nilikuja wakati haya madarasa yote manne yapo kwenye ngazi ya msingi kabisa, ndio mlikuwa mnaanza kuchimba msingi. Nimefurahishwa kwamba tumekuta fedha zile za EP4R mmemaliza madarasa yote mawili, lakini pia wananchi wamemaliza madarasa mengine mawili na mengine mawili bado ndiyo yanaendelea. Lakini swala la ofisi nimeona, ninachoweza kusema ni kwamba niwapongeze wananchi wa Oldonyosambu, ikiwepo mheshimiwa diwani, mwenyekiti mwenyewe pamoja na wananchi wote na kiongozi wa mila wa rika la Rimewasi. Mmejitahidi sana. Na tunachoweza kuwaahidi tu ni kwamba inawezekana tuna changamoto ya kupata rasilimali fedha, lakini kiuhalisia pale inapopatikana hapa Jema itakuwa ni sehemu ya kwanza pa kufikiria, kwa sababu shule zetu kule, ukienda kwenye shule za sekondari sasa hivi wanafunzi wamebanana. Kwa hiyo tunapopata shule nyingine ndani ya wilaya yetu ni manufaa kwa ajili ya wilaya nzima. Ninaamini kwamba watoto waliopo tarafa Ngorongoro, tarafa Loliondo, kule hii shule ikishafunguliwa tukawa na mabweni, maana yake wanafunzi wanaomaliza lazima waje huku. Kwa hiyo basi mimi nikuombe mwenyekiti pamoja na mheshimiwa diwani na kiongozi wa mila, jitahidini pale inapowezekana, angalau vile vya msingi tumalize kwanza.
Kwa mfano tukimaliza jengo la utawala na madarasa, sina shaka kwamba yataisha. Lakini hili jengo la walimu 18 mkiweza kumaliza nalo, na sisi kama halmashauri tuweke nguvu, itakuwa ni muhimu, kwa sababu tunaweza tukasema kama bado hatuna mabweni tukaanza na watoto wa karibu angalau day. Hao watoto wanaomaliza Oldonyosambu pamoja na wengine waliopo karibu, badala sasa kuanza kuhangaika unasema waanze day wakati tunafikiria mabweni. Lakini sio kwamba hilo sio lengo letu la watoto kuanza day. Lengo letu ni hayo mabweni pia yamalizike. Lakini kwa mipango aliyoniambia mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani pamoja na kiongozi wa mila, ninaamini kwamba mnayoyafanya mmeshaweka kwenye mikakati, imebaki kutekeleza tu.